Ikiwa ni tarehe 19 za mwezi wa 6 2026, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka 1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, mateka wa M23 Twirwaneho watangatanga na wakosa pa kukimbilia baada ya kukamatwa kwao, huku mkuu wa tarafa Sami Kalonji atoa takwimu ya hali ilivyoendelea huko maeneo ya Minembwe. Minembwe, hospitali kuu ya Minembwe yaharibiwa na Twirwaneho M23, ujumbe mzito kwa wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Houston, USA, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo atuma ujumbe mzito kwa Kabila na kutangaza Goma, Bukavu kukombolewa muda si mrefu. Usikose pia kutembelea matangazo yetu kupitia Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo kunazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile kushiriki na sisi kwenye Operation Saidia Muzalendo. Na tena usikose kuungana na Mutula FM huko maeneo ya Shabunda ambako utakuwa unasikiza matangazo yetu ya Baraka 1 TV moja kwa moja kupitia kituo hicho cha redio cha Mutula FM maeneo ya Shabunda. Tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka huko Minembwe ambako mateka wa M23 Twirwaneho wa Tangatanga baada ya kichapo na mkuu wa tarafa Sami Kalonji atoa takwimu ya hali jinsi inavyoendelea huko maeneo ya Minembwe baada ya ushindi wa FARDC na wazalendo. Kwa sasa mambo yanaonekana kuenda na tulia mdogo mdogo, huku magaidi wa M23 wakipotelea hewani baada ya kipigo kutoka kwa FARDC pamoja na wazalendo. Mateka wamekamatwa, wengine wamekimbia huku wakijisalimisha pamoja na silaha nzito nzito na nyepesi walizokuwa wakizificha katika maeneo hayo ya Minembwe ambayo yalikuwa ni maeneo hatarishi kwa usalama wa raia pamoja na mali zao, na hata vile vile sehemu hatarishi kwa ajili ya vikosi tiifu kwa serikali. Baada ya tangazo la jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia operesheni Sokola ya pili, Bwana Reagan ameweza kutoa hofu jamii ya kimataifa na kitaifa na pia kutangaza rasmi kwamba maeneo yote ya Minembwe kwa sasa yamedhibitiwa na vikosi tiifu kwa serikali, huku wakitoa wito wa ushirikiano pamoja na maridhiano kati makabila yanayopatikana hapo maeneo ya Minembwe. Minembwe lilikuwa ni sehemu hatarishi kwa M23 na Minembwe lilikuwa sehemu ambako magaidi wa M23 Twirwaneho walikuwa wamekita mizizi ambayo ilikuwa ni ngumu kuweza kung'oa. Kwa nguvu na uwezo wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefanya kazi kubwa ambayo inapongezwa pia na mkuu wa tarafa ya Fizi Sami Badibanga Kalonji. Mkuu huyo wa tarafa ya Fizi Sami Badibanga Kalonji ameweza kuisifu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo na pia kuthibitisha kuanguka kwa Minembwe mikononi kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na FARDC, na vilevile kuzungumzia hali ya wakimbizi wa ndani kutokana na mapigano hayo ya huko maeneo ya Minembwe na hali ya kiutu jinsi inavyoendelea huko maeneo ya Minembwe. Mengine zaidi kutoka tarafani Fizi, mkuu wa mkoa, mkuu wa tarafa huyu hapa.
Hali ya usalama ndani ya tarafani Fizi ni ndoko kidogo ku wanjani wa mapambano Rukezi, kijiji ya Point Zero na Mikenge, jeshi letu la taifa FARDC yenye kusaidiwa na wazalendo wetu wanaendelea na mtuto kwa Zibita na kuviringita jeshi la Rwanda ya AFC M23. Mnajua tankia siku ya pili tarehe 16 mwezi wa sita mwaka tunao, maquartier za muhimu za Minembwe Centre, masomo ya IGAFI Pamadeku, Irundu na maquartier zingine zilizibitiwa na jeshi letu ya FARDC wakati walikuwa wanapambana na jeshi ya Rwanda kupitia vibaraka zao Red Tabara, Twirwaneho, FNL na jeshi ya Kenya na ya Somalia. Vita inaendelea, mapambano makali inaendelea leo siku ya ine, tarehe 18 mwezi wa sita mwaka tunao. Kungambo ya wakimbizi wa wahamiaji wa ndani, munajua ya kwamba wakaaji wengi wa Minembwe Centre, wakati jeshi letu la Congo ilikuwa inavinikitana na vibaraka vya Rwanda vya Red Tabara, Twirwaneho, FNL na jeshi ya Kenya na ya Somalia, quartier ine ya Minembwe Centre ilidhibitiwa na ikikuwa chini ya ulinzi ya jeshi letu la Congo la FARDC, na au wakaji wote walikimbia vita, mapambano makali na kwenda kufichama ndani ya Minembwe Centre. Na kwa leo jeshi ya Rwanda ilikamata hao watu na wakupeleka mbele mu kiwanja ya vita, jambo ambalo tunalaumu sana kwa kuona Rwanda inapenda kukamata wakahaji wa Minembwe kubatuma ndani ya uwanja wa vita, kwa kusema ya kwamba jeshi letu la Kongo iko inafanya mauaji ya ukabila na kumaliza wakahaji wala kabila ya Wanyamulenge, jambo ambalo tunalaumu sana jeshi la Rwanda, na kusema Fizi tarafani makabila zote zenye kuishi ndani waishi kwa amani, kwa upendo na kwa kutafuta amani ya kudumu, kwa sababu sisi wote ni watoto wa nchi ya Kongo na mama yetu ni mama Kongo. Wakati hawa Wanyarwanda wa M23 wako wana kamata manyumba za watu na kubomola, banabomola mashamba, hospitali kubwa, hospital kubwa sana ya Minembwe walibomola na mabombe ya kutoka Rwanda, shambani walibomola mimea, mangombe wanabomola, wanaua mangombe na manyumba wanabomola ya kuzingizia ongo jeshi letu ya FARDC. Na kuna wa vijana wenye wanawawa Minembwe, wanakuta shambani, wanakuta nyumbani, wanawawa na jeshi ya M23. Ile yote ni namna ya kuingiza jeshi letu mumakumu na kusema hongo ku Umoja wa Mataifa ya kwamba kama jeshi letu la Kongo inaendelea kumaliza kabila ya Wanyamulenge. Ni jambo yenye tulilaumu sana, kwa sababu jeshi letu la Kongo haiko jeshi ya kuua ukabila yoyote ya Kongo. Jeshi letu ni jeshi ya taifa. Kazi ya jeshi yetu ni kulinda watu na mali yao, kulinda mipaka ya nchi kwa kuzuia muhasi sa M23 asingie kuiba na kuwa Wakongomani. Tunafurahi sana kwa kuona wakahaji wa Minembwe wenye walikimbilia kumakambi za FARDC walipokelewa mzuri, wanapewa chakula na madawa na wako na ulinzi ukubwa sana kutoka jeshi letu la FARDC. Tunasema shukurani sana kwa bana mapinga, shukurani sana kwa jeshi letu la FARDC, shukurani sana kwa wazalendo wetu kwa kazi ambao mnaendelea kutumika kwa kulinda mipaka ya nchi, kwa kulinda wakahaji wote wa nchi yetu ya Kongo tarafani Fizi bila ubaguzi yote ya lugha wala ya rangi. Tunasema asante sana na Tuna watu wengi wenyewe walikimbilia hizi mapambano, wako karibu ya FARDC. Kuna wengine wenyewe walishuka wako kuma Wanduku na wengi walibakia bila kutoka. Tunashukuru kwa kuona msaada inatoka kungambo ya jeshi letu la FARDC yenye kusaidiwa na wandugu zetu wa Zalendo. Tunaomba kabisa wandugu zetu wapata msaada yoyote kupitia shirika ya kiutu ya kupeleka msaada kwa wote wenye uko na lazima, na au wenyewe wandugu zetu wa Minembwe wanaomba jeshi letu la FARDC ifanye nguvu ikamate Minembwe Centre kwa kuleta amani ya kudumu na kufukuza mabawasi wa Wanyarwanda wa M23 wenye wako wanaleta vifo, wizi na mabaya zote za dunia mzima ndani ya nchi yetu ya Kongo kwa jumla na kwa pekee ndani ya tarafani Fizi.
Baada ya kuweza kumsikiliza mkuu wa tarafa Fizi Sami Kalonji Badibanga kutokana na taarifa yake ya hali jinsi inavyoendelea huko maeneo ya Minembwe baada ya eneo hilo kuingia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tubaki tu huko huko maeneo ya Minembwe ambako hospitali ya Minembwe yaharibiwa na Twirwaneho M23 Red Tabara, na ujumbe mzito kwa askari wote wanaopatikana huko maeneo ya Minembwe watolewa. Hali hiyo siku ya tarehe 16 hadi tarehe 17 kumalizia tarehe 18. Ukweli kuhusiana na moto uliozuka kwenye hospitali kuu ya Minembwe, zaidi ya watu 250 kuweza kupata majeraha, wakati yao kukiwemo pia baadhi ya wanajeshi wa Rwanda baada ya mapigano. Vilevile silaha ghala lililokuwa linahifadhi silaha pamoja na vifaa vingine vya kivita kuweza kuhamishwa, na yote pia raia wasiokuwa na hatia kujikuta wameingia katika hatari kubwa baada ya moto kuweza kuzuka katika hospitali ya Minembwe. Taarifa zinasema magaidi wa M23 Twirwaneho Red Tabara ndio waliosababisha kuweza kuchomeka kwa hospitali hiyo ya Minembwe, na yote ni kutokana na vita kubwa iliyokuwa ikifanyika hiyo tarehe 16 kuja 17, ambako vikosi tiifu kwa serikali viliweza kutangaza rasmi udhibiti wa maeneo ya Minembwe. Magaidi wa M23 walitumikisha drones zisizokuwa na rubani, ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drone, na hivyo kushambulia kambi za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vilevile kushambulia eneo ambako walikisia kuna uwezekano wa kuwepo silaha pamoja na wanajeshi wa FARDC, hivyo hivyo kuweza kushambulia hospitali pamoja na raia wasiokuwa na hatia. Zaidi ya hayo, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kunusurika na matatizo hayo yaliyosababishwa magaidi wa M23, lakini mambo yaliendelea kuzidi kuwa mabaya kwa upande wa M23, maana jeshi la taifa liliweza kujiimarisha vizuri na kuzuia shambulizi lingine lolote kutokea kwa upande magaidi wa M23. Kitendo cha kuchoma hospitali hiyo ni kitendo cha unyama na hakistahili, vilevile kinapingwa na sheria za kivita za Umoja wa Mataifa.
Bonjour, bonjour tena. Bon, tunarudia tena, toza kaka na Minembwe, tungali tu mu nani ya Minembwe. Eloko tokomeka koyebisa basoda oyo baza na Minembwe na baninga na biso bawazawaza, ezali simple conseil na ngai napesa bango. En tout cas, partage message oyo mbangu ekomela bango. Boyebi keno nani, soki tozwi esika biloko ya monguna ezalaka biloko na biso, boyebi bien. Kama tunakamata fasi, kila kitu yote tunakutana ma défense ya adui inakuwa kitu yetu sie bawazalendo, sie basoda, kinakuwa chetu. Alors il faut kufanya angalisho, bosala keba makasi na ba Android na bino. Eza te ke soki olokoti Olokoti bouteille, obanda kofilmer que non, tala na lokoti bouteille, tala na lokoti godio, tala na lokoti soso ya kukufa, tala na sali boye, parce que tunajua kama Banyamulenge bataacha wanauawa mangombe za mingi, batapenda badanganye que non ni basoda ya FARDC be banaua mangombe, batazita za Banyamulenge, batapenda badanganye que non ibitu fulani fulani ni pillage yenye nafanyika. Alors pona kuéviter biloko wana, chaque chef de section, chaque commandant compagnie, chef peloton, garde batu nao malamu, chunga batu wako mzuri, kusikwe wa kukamata image jinsi mko nakula, kama ni kuku, kama ni kulu, kama ni panya, kama ni nini mnalokota. Mukuwe makini sana na vitu vya kukamata mavideo, sino kesho ama kesho yake itakuwa déclaration ya kusema que non mulifanya pillage. Mnajua kama ni batu banapenda vitu vya kulialia sana, batacréer mamotifs fulani fulani. Mes chers frères, mukuwe makini sana na vitu vya kukamata mavideo. Leo tuko mfuraha, tuko mfuraha. Oui, mutezi kamata video ya kuonesha furaha jinsi mko mfuraha, mnakamata mwingine, mais hapana furaha ya vitu vyenye muko na lokota, vyenye ba adui aliabandonner, vyenye vinafanana sawa vya baraia, sawa vya basivili. Kama ni maarmes mutezi kamata video, masasi mutezi kamata video, mais hapana kitu chenye kinaitiwa kinauziwaka musoko ama fugo fulani. Antuka mukwe makini sana tena sana, muzime matelefone zenu kwile ngambo, mutusaidie sana, mpartage message muibafikishie, sino kesho batanza réclamer que non balibeba mangombe yetu, balibeba mkanisa, balibomola, oi balifanya hivi na hivi, balinyang'anya, balibomola manyumba zetu, balitupie, balibeba machungu, bali no no no. Il faut kukuwa prudent sana tena sana, ikuwe ni mzalendo, ikuwe ni soda wa FARDC, mukuwe makini kwile ngambo. Mnajua kani bale ni bakalialia, baba tu bamakudila batu ya kulialia. Il faut kukuwa makini sana kuma image, kuma Android muko nao, batu bako na ma Android.
Baada ya taarifa hizo kutoka Minembwe na ujumbe uliosikia kwa ajili ya wazalendo, wazalendo wote na FARDC wanahitajika kuweza kulinda mali na raia, vilevile kutokujihusisha na masuala ya uporaji wala wizi wa vitu vya raia wala kugusagusa kitu ambacho kinakuwa sio cha kwake. Huo ni ujumbe mzito na lazima askari wetu waweze kufanyia kazi ili kuweza kulinda uwezo na umuhimu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huku unasikiliza matangazo yetu kupitia Mutula FM maeneo ya Shabunda. Vilevile unatusikiliza kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Didone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arena Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini, Mohamed Papire Jabu kutoka Afrika Kusini, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam wakiwa bado wako wanaisikiliza Baraka 1 TV, Kashosi kutoka Australia. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Minembwe, mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli kwa M23. Tuingie nchini Marekani, ndani ya state ya Houston ambako Rais Felix atuma ujumbe mzito kwa Kabila na kutangaza Goma, Bukavu kukombolewa muda si mrefu. Baada ya sare sare kati ya timu ya taifa ya Leopard ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na timu ya Ureno, Rais Felix amechukua nafasi ya kuzungumza na wakaaji wa maeneo hayo ambao ni asili ya Kongo, kuwatia nguvu na kuwatia moyo na kuwasukumia mpira kuendelea kuishabikia timu ya taifa ya Leopard ambayo inaonekana kufanya vizuri katika michuano hiyo ya la kombe la dunia. Baada ya miaka 52 timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kutoka kifua mbele huku ikisawazisha sare ya 1-1 na timu kubwa na yenye mchezaji nyota duniani Ureno yake Bwana Cristiano Ronaldo. Kutokana na hali inavyoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulingana na vita, Rais Felix ameweza kumuita aliyekuwa rais wa nchi Kanambe kama mbwa aliyewekwa madarakani kwa ajili ya kuvuruga Kongo baada ya kuweza kusababisha mauaji kwa aliyekuwa rais mzalendo Mzee Laurent Desire Kabila. Vilevile Rais Felix amegusia kwa kusema muda si mrefu kombe hili la dunia tutalisherekea pamoja na watoto wetu wa Goma na wa Bukavu na wa maeneo yote ambayo yanamilikiwa na magaidi wa M23.
Na Congo bacomplice na bango bazwi mpe liboma. Yango nazali kosenga bino bana mboka, bozala na bomoko. Baya kokosa bino te, babeteli bino lisolo na monoko ya mboka na ndeko na yo Moswahili, Muluba, Mukongo to Mungala, olobi olanda ye. Ntango bazali kobetela yo lisolo ya kotrahir mboka na yo, boya yango na motema moko, mpo bandoki basili te. Biso tozokanisa ke bandoki bazalaka kaka na Rwanda, nzokande bakotela biso tina pantalon, tina caleçon. Ngai mutu naza koyebisa bino, bondimela ngai. Me lelo ezali likambo ya politiki te, ezali likambo ya baleopard. Baleopard basali biso esengo. Nasengeli bino deja na FIFA, soki baleki na tour oyo elandi, babimi na bapoule ya qualification, bakobakisa babillet mpo na bakongolais oyo bazali awa. Donc bozala na bobangi te, kaka mama na biso ambassadeur nde tokopesa ye sikoyo makoki wana. Bondimela ngai, bosala nga confiance. Bakobakisa babillet mpo na kota ya bakongolais. Alors nalingi nayebisa bino boye, nasepeli komona ndenge tozali organisé. Nandimi te ke bamboka ebele, ezala ya Afrike, ezala ya mokili, oyo bazali na Coupe du Monde, nandimi te ke bazali na organisation lokola ya biso awa. Bana mboka bazali kokutana, bazokumisa ekipe na bango. Nakosenga na bino bokontinue ndenge wana. Biso mpe bakonzi ya mboka tokotia makoki po esika nyonso bana mboka bakokutana, bozala na kimia, boboto mpe bolandaka baleopard na biso. Soutenez nos léopards parce que léopard bazali lokola baambassadeur na biso. Lelo mokili mobimba oyo ebangaka Cristiano Ronaldo bamoni ndenge tosukisi ye. Na mboka oyo eza na bitumba, bobosana yango te. Ça fait 30 ans que bazali kobundisa biso. Pendant 18 ans bacomplice na bango basalelaki bango mosala. Biso tolobi makambo wana abu oo pia Kongo esengeli etelema. Sikoyo Kongo etelemi, ekobanda kolakisa bokasi na yango. Mwana Kongo esika nyonso kozala, bosala ndenge hymne national na biso eloba: "Dressons nos fronts." Makambo ya kotambola lisusu mawa mawa, bilongi ya kokita eza te. Telemisa elongi, lakisa dignité na fierté ya kozala Congolais. Nde mosala oyo biso tozali kokamba ya kozongisela Congolais dignité na ye. Tozali mboka lokumu. Banguna bakotelaki biso, bakitisi biso na kati ya libulu. Biso tolobi makambo wana esili, tokozongisa Kongo na esika esengeli ezala. Bino mutu botikali awa, parce que nga na kozala lisusu te, na ifo nazonga mboka, nazonga makambo ya mboka, kotala makambo ya mboka. Nayaki kaka kopesa lupemba na match ya liboso.
Nakamati lupemba wana, napesi bino. Bino bato botikali awa, bolanda ba Léopard na Mexique kuna na Guadalajara esika bakobeta. Bolanda ba Léopard na Atlanta esika bakobeta. Tokotia bamakoki po ete bokoka kodéplacer, po esengeli bosunga bana na biso. Bisika nyonso mwana ya mboka azali kobundela ekolo, esengeli peuple congolais asunga ye ndenge tozali kosunga ba forces armées na biso. Lelo bazali kobeta bibotu na bibotu na banguna. Naza na kondima ke na mikolo ezali koya, Kongo nyonso ekozala libéré. Bandeko na biso oyo lelo bazali kosala feti na Goma, oyo bazali kosala feti na Bukavu, tokosangana na bango, tozonga elongo. Banguna bakotelaki biso, tozwi sikoyo mayele. Mayele wana esengeli totonga eloko moko ya monene po ete plus jamais que le Congo ne retombe encore dans ses aventures.
Taarifa hizo kutoka Houston ziliweza kuwachoma vibaya magaidi wa M23 ikiwemo Bwana Corneille Nangaa ambaye pia waliitisha mkutano na waandishi wa habari na kuonyesha kusikitishwa kwao na matamshi ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa asubuhi hii kutoka Baraka 1 TV mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutana pia na baadhi ya matukio, na vilevile usikose kusikiliza redio Mutula FM kutoka maeneo ya Shabunda ambako utaendelea kusikiza matangazo yetu kuanzia Amka na Baraka 1 TV ya habari za moto, Baraka 16 ya saa 6 na kipindi cha habari na maelezo kutoka Baraka 1 TV majira ya saa 9. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Bye bye.